Kama wewe umezaliwa na kuishi kwa raha mustarehe huku ukila bata, kuku na mayai yake, hali si hivyo kwa nchi zote. Sasa hizi ndizo nchi 5 hatari zaidi kuishi kwa maisha ya binadamu. Nchi ya 5, Afghanistan. Hii ni moja ya nchi tajiri kabisa katika falme za Kiarabu, lakini inakumbwa na udhalilishaji wa kijinsia, mauaji ya kujitoa mhanga, ugaidi na udikteta. Nchi ya 4, South Africa. Licha ya kuwa nchi yenye uchumi wa juu zaidi barani Afrika na hadi kuyafunika mataifa makubwa ya Ulaya na Amerika, nchi hii inahusishwa na ubaguzi mkubwa wa rangi toka enzi za ukoloni, ujambazi na uvamizi, ubakaji, wizi, visasi, mauaji ya hadharani na maambukizi makubwa zaidi ya virusi vya ukimwi. Nchi ya 3, Israel. Pamoja ya kuwa ni nchi yenye historia kubwa ya dunia hii kwa waumini wa dini ya Kikristo, nchi hii inakumbwa na vita hususani na Palestina, uvunjifu wa haki za binadamu, mauaji ya kutisha, ubakaji, njaa na magonjwa. Nchi ya pili, Somalia. Licha ya kuwa miongoni mwa nchi zenye utajiri wa mafuta na kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanawake warembo, Somalia inakumbwa na ugaidi uliokithiri, mauaji ya kutisha, ubakaji, wizi, njaa kali, unyanyasaji wa kijinsia, uharibifu wa miundombinu na uchafuzi wa mazingira. Nchi ya kwanza, Syria. Licha ya kuwa taifa dogo katika falme za Kiarabu, ila ina utajiri mkubwa wa asili na hali nzuri ya hewa pengine kuliko nchi yoyote mashariki ya mbali. Lakini nchi hii inaongoza kwa vita vya ndani kuliko nchi yoyote duniani. Machafuko makubwa ya kisiasa, udikteta, uongozi mbaya, usaliti, visasi, mauaji ya halaiki, ubadhilifu wa mali za umma. Usiache kuacha maoni yako hapo na kutuambia jinsi gani ambavyo umeelewa kuhusu hizi nchi 5 ambazo ni hatari sana kuishi kwa maisha ya binadamu. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Habari Kwanza, ambapo tunakuletea habari za michezo, makala za matukio mbalimbali, habari za kila aina, huku tukikujuza vitu mbalimbali ambavyo vifahamu katika maisha yetu hapa tunayoishi duniani.